Na leo tunapozungumza habari ya kule mbinguni, hatujadili tu habari ya uzima wa milele ambao hatujaufikia. Tunazungumza habari ya maandalizi. Ninyi wote hasa wa hapa mlifanya maandalizi. Kamati zilikaa, mchungaji na nani na baraza lake, kuona maandalizi ya siku ya leo. Jiwe liweje, mahali pa kuzindua usharika paweje, jiwe la msingi liweje na kadhalika. Haikutosha, wazazi mkawaandaa watoto kwa kipaimara, watavaaje leo? Bila shaka pia wakitoka hapa, habari ya msosi siko haijaandaliwa. Maandalizi yapo ya msosi na yenyewe ni maandalizi. Watu wanakaa chini kufanya maandalizi. Sasa swali linakuja, maandalizi ya uzima wa milele yakoje? Tunawaza nini kuhusu maandalizi hayo ya uzima wa milele? Mzee Musa wakati anafika kwenye ukingo wa maisha yake, na anafahamu kabisa, wala sio siri, Mungu amemwambia, Mheshimiwa, umewaongoza watu hawa mpaka hapa, nchi wanayoiendea ile yenye kumiminika maziwa na asali, ila wewe hutaenda, wewe utaishia hapa. Ingekuwa wewe ungemwambiaje Mungu? Nimepigania usharika huu tangu uanze, eti unataka mimi kwenye uchaguzi wa uzee nisiwepo? Nimeanzisha kwaya, leo unataka kuniondoa nisiwe mwenyekiti? Lakini Musa akamwambia Mungu, hawa ni watu wako. Sasa mtafute mtu atakayekuwa anatoka na kuingia mbele yao, wasibaki kama kondoo wasio na mchungaji. Pata mtu wa kuwaongoza. Mimi sina shida, nashukuru sana hapa nilipofika, sawa sawa. Wangapi watathubutu hivyo? Ni wachache sana. Wachache sana. Wachache sana. Hata wanaonyesha mkono leo, ikifika hiyo siku, hebu tuisubiri. Ameona uzuri wa ng'ambo ile, lakini anaambiwa hufuki. Lakini tunapozungumza juu ya maandalizi, ni kama wanafunzi kule shuleni, na hapa si ni shule, tuko kwenye taasisi ya shule ya elimu. Unajua wakati mtoto anasoma darasa la kwanza hafikirii mtihani wa darasa la saba. Hana mawazo hayo. Hata akifika la pili, la tatu, hana mawazo ya mtihani wa darasa la saba. Sijui labda wa siku hizi wana akili sana. Mimi sikuwa na mawazo hayo. Mawazo ya mtihani wa darasa la saba yalinifikia wakati niko darasa la saba, kwamba kumbe kuna mtihani. Alafu kumbe maswali nitakayouliza yanaanzia kule mwanzo nilikotoka miaka yote. Sina hakika wanaoingia form 1 kama wanajiandaa kwenye akili yao wanayo mawazo ya mtihani wa form 4. Lakini kumbe maandalizi yanatakiwa tangu anapoingia, anakanyaga shule, ardhi ya shule, anaingia darasani, anamsikiliza mwalimu kwa mara ya kwanza, ni maandalizi yameanza ya mtihani wa form 4. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uzima wa milele, si uzima wa milele tutakapofika ng'ambo ile, maandalizi yake ni ng'ambo hii. Tungali tuko hai. Mzee Musa akawaambia, jamani, nimewatoa huko Misri, nimewaongoza njia nzima, mmefahamu maana ya baraka, mmefahamu maana ya laana. Chagueni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni wasomee tena sasa. Anasema, Kwa maana maagizo haya niyaagizayo leo si mazito mno kwako, wala hayapo mbali. Kuna rafiki yetu mmoja sasa ni mwalimu, alipokuwa sekondari anakataa hesabu, anasema unga wa watoto wangu haupo kwenye X na Y. Eti mwalimu anaficha sijui nini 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 sawa sawa na X, tafuta X. Eti 3x jumlisha sijui ngapi unapata 5. Tafuta X, anasema mwalimu usitudanganye. Unaficha X mwenyewe alafu na sisi tutafute. Unga watoto wangu haupo humo. Sasa leo ni mwalimu sijui anawafundisha nini watoto huko. Sijakumbuka kumuuliza, nikirudi nitakumbuka bila shaka. Anasema haya maagizo hayapo mbali na wewe wala si mazito. Hayapo mbali wakati wa Musa kwa sababu amewafundisha na Musa alikuwa nao akiendelea kuwafundisha, hayawezi kuwa mbali. Si mazito kwa sababu ni mambo wanaoishi nayo, sio jambo sheria fulani kutoka nchi nyingine, ni ya hapa kwao. Mungu amewajifunua kwao, wanamfahamu, wasiabudu miungu mingine. Kwa hiyo si mbali, si nzito. Siku moja mhubiri mmoja akasema hivi, washarika, sijui kama wote mtanielewa hapa, baba askofu atanielewa na wengine. Ukienda kwenye uwanja wa ndege siku hizi, bila shaka na kwenye hoteli kubwa, kuna mashine yuko pale mlangoni. Unapojaribu kuingia, kama kuna chuma au kitu cha hatari unacho, itapiga kelele. Na wakati fulani, baba askofu, nakumbuka waliweka ile inayojifunga na kujifungua, wanakuona mzima mzima. Hata hicho kitu kama kipo kwenye mwili wako wanakiona. Sasa mimi ninajiuliza kama skana kama hiyo itawekwa mlangoni, alafu wote tunapitia humo, skana hiyo iwe inachunguza hirizi, hamna watakaopatikana humo? Hawapo eh? Wenye hirizi hawajaja leo. Maana yake ni kwamba wewe unayebeba kitu cha namna una Mungu mwingine. Amri za Mungu, sheria zake si nzito, lakini kwako wewe imekuwa kongwa kwa sababu umeongeza kitu kingine. Anasema wala haipo ng'ambo ya pili ya bahari. Maana wakati ule ili upate hekima, maprofesa walienda mbali kuchukua hekima nchi nyingine mbali, kwa sababu katikati yao hapakuwa na shule kama hizi tulizo nazo leo. Ili uende shule unaenda miguuni kwa mtu fulani. Mnafahamu habari za Gamalieli? Alikuwa profesa wakati ule. Anasema neno hili li karibu sana nawe, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Wakati wa Musa yeye alikuwa nao, lakini wakati wa Kristo, Musa anazungumza na wana wa Israeli wa wakati wake, lakini anazungumza hata na kanisa la leo kwamba Yesu Kristo tunayemwamini hayupo mbali. Si wa kutafutwa eti twende mpaka mbinguni ndio tumuone. Si wa kuvuka ng'ambo ya bahari ili tuweze kumuona. Yuko hapa. Naye aliahidi katika Mathayo kwamba mimi niko pamoja nanyi mpaka kesho. Si ndio eh? Kwa watu wa Bariadi, si ndio ahadi yake? Alisema natazama mimi niko pamoja nanyi mpaka kesho. Anasema mimi niko pamoja nanyi mpaka utimilifu wa wakati. Hakuna wakati anapungua. Na katika Waebrania anasema Yesu Kristo yeye ni yeye yule jana, leo, hata milele. Eti wanafunzi wa kipaimara ni sawa? Hata milele. Ninyi hamjasoma eh? Maana yake hakuna muda ambao Bwana Yesu anapungua. Muda wowote hapungui, hakosekani, yuko pamoja na sisi. Mungu atukuzwe sana. Tena utakapokuwa umeyajua haya, neno la Mungu liko pamoja nawe, si nzito, halipo mbali. Anasema hivi, basi Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Uchaguzi ni wa kwako. Binadamu amepewa nafasi hiyo, nafsi yake ijiamulie ili uchague mema, uchague uzima. Lakini bahati mbaya sana, wengi wanachagua mabaya, wanachagua mauti. Na wakati mwingine anapochagua pale mwanzoni anafikiri ni sawasawa tu, lakini mwisho wake ni mbaya sana. Ndugu zangu, maandalizi ya uzima wa milele yako katika maeneo yafuatayo. La kwanza ni kumjua Mungu na kulishika neno lake. Kumjua Mungu na kulishika neno lake. Na neno lake huwezi kulishika kama hujifunzi. Ndio maana anasema ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hatutakaa tuwe maprofesa wa Yesu, tutakuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika neno lake ndipo tutajua kweli, na hiyo kweli itatuweka nini? Huru. La kwanza ile. Jambo la pili, umemjua Mungu, umeshika neno lake, lakini maisha tunayoishi yanaweza kuwa na utelezi, mtu akateleza. Nazungumza utelezi, sijui kama mnaelewa hivi. Utelezi huu wa kawaida, mvua inaponyesha, Mimi ni mdhaifu sana, mara nyingi nimeteleza na kuanguka kabisa kabisa. Ninyi wa huko labda ni imara sana na udongo wa kwenu hautelezi kiwango hicho cha mtu kuanguka. Na unajua mtu mzima ukianguka, kabla hujafikiri kuumia, unafikiri aibu, unatazama nani wamekuona, alafu unanyanyuka, unajipukuta na hivi ujiweke sawa. Lakini kama umeumia ndipo utaomba msaada. Si ni hivyo au ni tofauti huko kwenu? Lakini tatizo ambalo mimi ninalo, sijawahi kumwona mtu aliyeteleza akaanguka anabaki hapo aseme sinyanyuki kwa sababu utelezi haujaisha. Baba Askofu, umekutana na mtu wa namna hiyo kweli? Eti ameanguka kwenye udongo hapo, anakuja kanisani akateleza akaanguka, alafu anasema hapa sinyanyuki mpaka panyauke. Yupo wa namna hiyo? Wachungaji mmekutana na wa namna hiyo eh? Lakini kwenye dhambi mbona mtu anasema Baba Askofu niache tu, maisha yangu ndio hivi hivi eh? Hao tumekutana nao. Unamshauri anasema baba, haya yameshanipata, ndio maisha yangu sasa. Hakuna, sio maisha yako. Sio kusudi la Mungu kukaa kwenye maisha ya uovu na dhambi. Kwa hiyo jambo la pili ninalosema, Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na msamaha wa Mungu kwetu sisi wa Kristo ningalinganisha na nguo. Sabuni zinaendelea kutengenezwa kwa sababu nguo zinachafuka, tuoshe, sio? Kwa hiyo mtu anayesimama na kusema mimi sihitaji toba ni sawa na mtu anayesema mimi sihitaji kufua nguo. Tangu umenunua mpaka inachakaa ni hiyo hiyo. Inawezekana? La kwanza nimesema mjue Mungu na neno lake. La pili, uwe mtu wa toba. Mtu wa toba mwenye kuhitaji msamaha. Lakini wakati mwingine ukizama huko, unajua toba inaweza kuwa kwa namna ngumu sana. Mnakumbuka habari za mwana mpotevu katika Biblia? Alipitishwa kwenye nyakati ngumu, njaa ikamtandika kweli kweli, akakumbuka maisha ya raha ya nyumbani kwao. Sasa tusisubiri hayo. Na jambo la mwisho jamani, ni kuishi maisha ya upendo. Maisha ya upendo ni maisha yanayomjali mwingine.
Katika Warumi anasema msiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa, mnafahamu hilo neno? Isipokuwa nini jamani? Isipokuwa kupendana. Hili ndio deni ambalo Biblia inaturuhusu tudaiane. Na upendo wa kweli usio na unafiki ni upendo unaomtanguliza ndugu afanikiwe. Juzi nilisikia watu redioni wanajadiliana wakasema, kama umeshindwa kuwa daraja la mafanikio ya mwenzako, basi angalau usiwe ukuta. Sasa kuna wengine si daraja, bora angebaki hivyo hivyo, lakini amekuwa ukuta kuzuia mwenzake asivuke. Hayo sio maisha ya Mkristo. Ndio maana huyu mzee anawashauri, anawaambia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya, chagua. Kwamba hivi ninayokuagiza leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kubarikia nchi uingiayo na kuimiliki. Mtu mwenye upendo, hata kwa mfano unakuta kiongozi mwenye roho ya Bwana, mwenye kuwapenda na kuwatanguliza wengine, akifika eneo, anaongoza eneo, watu wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta watu wanafanikiwa, watu wana amani, watu wana furaha, kazi wanazofanya zina mafanikio. Hivyo hivyo kwenye familia, hivyo hivyo kwenye jumuiya. Na ninyi wanangu wa Kipaimara, nani atakuwa daktari kati yenu? Hebu tuone daktari. Ehe. Nani atakuwa nani? Shusha. Nyie madaktari sasa mshushe. Nani atakuwa engineer? Engineer yuko wapi? Engineer wako wawili hapa. Ehe, tumewapata maengineer. Nani watakuwa wanasheria? Hakimu, jaji, nani? Wanasheria. Wanasheria wako pale. Yuko mmoja. Mwingine alisita, alifikiri atakuwa mwanasheria akaogopa. Si ndio? Ehe. Hivyo mtu ulize, urais hausomewe, lakini nani anatamani kuwa rais? Hawapo. Hapa hatuna rais hapa. Hamna. Ehe, haya. Nani ambaye anatamani awe mchungaji? Tuna mchungaji hapa? Yuko mchungaji. Baba askofu mchungaji yuko pale. Yuko pale. Hebu nyosha vizuri mkono wako. Ehe, tunaye mchungaji pale. Ehe. Ehe. Nani mwingine anatamani kuwa mtunza hazina, mtu wa fedha, atasomea fedha. Fedha. Hawajaja wale hawapo leo hapa. Wale hawapo hapa. Nani anataka kuwa mwalimu? Awafundishe wengine. Ehe, mwalimu yuko pale. Si tuna shule hapa baba askofu? Tuna mwalimu pale. Yuko hapa, mnyoshe vizuri. Tuna mwalimu pale bwana. Tunaye mwalimu atatusaidia sana. Sasa sikilizeni wanangu. Ili ufikie hapo unapopatamani kuwa mwanasheria, kuwa mwalimu, kuwa injinia, kuwa daktari, kuwa mchungaji, ili ufikie hapo una mambo ya kufanya. La kwanza, soma vizuri. Ufanyeje? Soma vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, uwe na nidhamu. Usigombane na viongozi wako wala walimu. Lakini la msingi, hapa nimesema la kwanza na la pili, lakini la msingi yatakayokusaidia, Zaburi ya 119 mstari wa 11. Hebu someni huu mstari. 119 mstari wa 11.
Unasemaje? Hebu rudia tena wote kwa pamoja. Ehe, liweke neno la Mungu moyoni mwako. Ukiliweka neno la Mungu moyoni mwako, maana Biblia inasema halipo mbali ng'ambo ya mto, ng'ambo ya bahari, wala halipo mbinguni, liko ndani ya moyo wako, haliko na si nzito. Ukiweka neno la Mungu moyoni, utaishi maisha mema na Mungu atakupa ushindi katika njia upitayo. Alafu uwatii na wazazi ili nini? Ile amri inasemaje? Waheshimu baba yako na mama yako. Nani anapenda kuishi siku chache? Hebu tuone wanaopenda kuishi siku chache. Wapo? Nani wanapenda kuishi siku nyingi? Ili uishi siku nyingi, waheshimu wakubwa zako. Biblia inaposema wazazi, baba na mama, tunaongeza hapo na walimu na wale wote ambao wanakupa maelekezo, wachungaji wenu wanakupa maelekezo, yafuate, yaheshimu, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi, urithi mema. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wazazi, tuwasaidieni hawa watoto wafikie hizo ndoto walizozitaja hapo. Hapana, ndoto sio ndoto, ni maono. Kuna tofauti kati ya ndoto na maono. Nazungumzia maono. Ndoto inaweza ikaletwa na uchovu kwenye usingizi. Ndio maana kwenye magari mengine huko nyuma ukisoma kwenye malori wameandika kama ndoto zako hazijatimia kalale tena. Lakini maono, mnisikilize vijana wangu, maono ni mental picture ya hali unayoitaka. Maono ni picha unayoichora ya hali ya baadaye. Unataka uishi vipi, nyumba yako iweje, familia yako iweje, unafanya kazi gani, mshahara wako, unaishi nchi gani. Hayo ndio maono ambayo unatakiwa uyafikie. Kama kuna kitu chochote kinakukwamisha kwenye maono yako, kiache pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mmenisikia? Wangapi wamenisikia? Haya, wengi umenisikia, wote umenisikia. Wangapi wameelewa? Kuna ambao hawajaelewa eh? Ninaona kama mmoja hajaelewa hivi. Hebu msaidieni huyo ambaye hajaelewa. Nani yule hajaelewa vizuri? Hebu nyosha mkono ambaye hajaelewa ili nimsaidie. Anaona aibu kujionyesha, ila mimi namuona. Mungu awasaidie sana muweze kufikia kwenye maono yenu, muwe watu wakubwa. Ili kufikia maono haya, muishi maisha ya nidhamu, kuwaheshimu wakubwa zenu, kulishika neno la Mungu mioyoni mwenu, ndipo mtashinda na majaribu ya dunia. Na Mungu awabariki sana. Mungu atubariki na sisi sote katika maandalizi haya, kumjua Mungu na neno lake, kuishi maisha ya toba na kuwapenda wenzetu, kuwatanguliza katika mambo mema, kusudi tuwatakie mafanikio, maana wakifanikiwa na sisi tumefanikiwa pia. Bwana awabarikini nyote. Bwana alibariki neno lake. Bwana awabariki usharika huu na huduma yake katika dayosisi hii. Amen.